Hesabu za kalenda zipo kichwani?
Eh?
Hesabu za kalenda zipo kichwani baba?
Eh.
Kweli baba?
Eh.
Hautoniangusha?
Ah.
Hatutoaibika?
Ah.
Haya, tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka 2026 itakuwa juma ngapi?
Tarehe 9
mwezi wa 9 2026 itakuwa juma ngapi?
Itakuwa siku ya Jumanne.
Itakuwa siku ya Jumanne.
Eh.
Ah, tarehe 12 mwezi wa 6 2026 itakuwa juma ngapi?
Ona, ona.
Ndio.
Samani.
Ndio.
Samani sana.
Bila samani.
Hiyo tarehe 9 mwezi wa 9.
Eh.
Nimekosa.
Umekosa?
Eh, tarehe 9 mwezi wa 9 itakuwa siku ya Jumatano.
Itakuwa siku ya Jumatano.
Eh, manake unaona.
Eh.
Watani ni hapo mmeishika kichwani.
Ndio.
Sasa ndo nikasahau tu kidogo.
Ah.
Nikakumbuka ni hiyo ona.
Kwa hiyo tarehe 9 mwezi wa 9 itakuwa juma ngapi?
Jumatano.
Haya, tarehe 12 mwezi wa 6 itakuwa juma ngapi?
Nimekuambia tarehe 9 mwezi wa 9 itakuwa siku gani?
Jumatano.
Eh.
Ah, tarehe 12 mwezi wa 6 itakuwa juma ngapi?
Tarehe 12 Tarehe 12 mwezi wa 6.
mwezi wa 6. Ndio.
Itakuwa siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa.
Eh.
Haya, tarehe 15 mwezi wa 10 itakuwa juma ngapi?
Tarehe 15
mwezi wa 10 2026 itakuwa juma ngapi?
Tarehe 15 mwezi wa 10.
Eh, 2026 itakuwa juma ngapi?
Tarehe 15 mwezi wa 10.
Eh, 2026 itakuwa juma ngapi?
Itakuwa siku ya Alhamisi.
Alhamisi.
Eh.
Haya, tarehe 5 mwezi wa pili ili
Si umeniambia tarehe 15 mwezi wa 10.
Safi sana.
Eh?
Ndio.
Eh, itakuwa siku ya Alhamisi.
Haya, tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2026 ilikuwa juma ngapi?
Tarehe 5
mwezi wa 3 2026.
Tarehe 5 mwezi wa 3.
Eh, tarehe 5 mwezi wa 3 ilikuwa juma ngapi? Tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2026 ilikuwa juma ngapi?
Tarehe 5 mwezi wa 6.
Ah, tarehe 5 mwezi wa 3 ilikuwa juma ngapi?
Ah,
Ina maana ni siku ambazo zimeshapita. Ilikuwa juma ngapi hiyo siku?
Ah, nitakupa jibu.
Haya baba. Tarehe 5 mwezi wa 3. Umechemka baba?
Tarehe 5 mwezi wa 3.
Eh.
Ilikuwa siku ya Alhamisi.
Alhamisi.
Eh.
Much respect yo.